Mimi naingia kila siku kwa Harmonize. Kajala anakuja, Paula anakuja na anamwamkia Harmonize, shikamoo baba.
Okay, sawa. Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo pia manager wa Harmonize amemtaja kwamba Kajala sasa hivi ni manager wa Konde Gang.
Official kabisa.
Official. Huoni kwamba Konde Gang inataka kuleta mapenzi na sio kazi? Kajala ni mpenzi wa Harmonize.
Kwanza unatakiwa ujue Kajala ndio mwanamke wa kwanza amerudisha Bongo Movie katika tamthilia. Ndio mtu wa kwanza, yeye ndio alimuibua Lamata. Unamjua dada Lamata? Kajala ndio alimuibua. Kajala ndio kampeleka misingi ya kuandika tamthilia. Kajala ndio karudisha tamthilia ya Bongo Movie Tanzania, ilikuwa imekufa. Kajala ndio aliibua vipaji vipya kina Alice Keller, kina nani dada mnene jua kali, unamuita nani yule? Loveness. Kajala ndio amewaibua kupitia Lamata. Kajala alimshika Lamata, alimwambia njoo andika tamthilia nataka hivi. Kajala aliongoza vijana ambao chipukizi. Nani asemjua huyu Quick Rocka? Alikuwa anaimba. Lakini Kajala kamuingiza kwenye kuigizaji. Umeona sasa hivi anaimba? Umeona sasa hivi anaimba? Amekaa kwenye uigizaji. Kwa Kajala ana uwezo, ana IQ ambao anaweza kumtoa mtu sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Quick Rocka alishapotea. Alishapotea kimziki. Alikuwa hajui, hajulikani, anajulikani. Alikuwa anaibeba Mbeya tu, lakini hakuna alichokuwa anaimba. Lakini Kajala akamwambia na kutengeneza kwenye tamthilia. Leo ni muigizaji mzuri wa tamthilia na mwenyewe amejidedicate kwenye tamthilia. Huyo nani alifanya hiyo kazi? Ni Kajala. Kajala ndio mtu wa kwanza alichora script ya Uno wakati nakwenda kushutiwa. Video bora ya muda wote Uno ambao ameimba Harmonize. Nani asiyejua? Kwa hiyo Kajala anaingia pale anaenda ku add value. Ana utofauti na wanawake wengine, ana utofauti kichwani. Anakwenda kuchora njia Konde Gang kwenda kimataifa zaidi. Na ninakuhakikishia nampa Kajala miezi 6. Mtaona Konde Gang nyingine. Kwanza mtaona utofauti katika uingiaji wake mikataba, utofauti katika ulipaji, kutakuwa hakuna njaa. Yaani sio unaambiwa mlipe Mwijaku milioni 3 unampa milioni 1 au milioni 2, kutakuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu juzi nimeenda kuchukua hela tayari kuna cash pet. Yaani nimefika tu nimechukua hela, Kajala anambia Mwijaku kasaini kwa mhasibu cash pet. Umechukua shilingi milioni 2. Umeona na wakati huo utaratibu ulikuwa hamna. Unachukua hela unaondoka.
Kwa hiyo Mjerumani alikuwa hafanyi kazi, sio?
Lakini Kaja sio alikuwa hafanyi kazi. Unaweza kwa wafanya kazi lakini haui responsible. Tunataka responsibility. Yaani play part yako ni play part yangu. Kajala ameenda kuweka pale bureaucracy na responsibility ya sehemu za kazi. Anakwenda kufungua miundo mbinu ya taasisi, kampuni itambulike. Unaposema kampuni unafuata process. Zamani ukitaka kufanya presentation kwa Konde Gang ni shida, utasikia sasa hivi unaandika proposal, unapewa appointment, unapewa na muda kuja kufanya presentation. Umeona wapi? Kuna lebo inafanya hivyo. Kwa hiyo Kajala amekwenda ku add value pale. Na wapeni tumpe miezi 6 Kajala. Konde Gang itakuwa next level kabisa katika hoja au katika nyanja ya tasnia ya entertainment.
Kwa hiyo atakuwa ni maamuzi sio ya manager, ni ya baby wa Harmonize.
Sio pale tunaposema unajua unapoweka taaluma toa mapenzi, inakwenda kuongea taaluma, uwezo wake wa kibinafsi, IQ, thinking capacity, uwezo wa kufikiria nje ya boksi, uwezo wa kufikiria nje ya boksi. Tutegemee investment pale, ni akili, uwezo wa mtu. Mfano kama kipaza sauti ya basi, hata mwewe Baba Levo anaweza kaongea, lakini angalia mimi ninavyoongea tofauti na yeye. Thinking capacity, neno linalotoka mdomoni. Kwa hiyo usiweke mapenzi. Kajala anakwenda kufungua mianya. Hata nyinyi sasa hivi mtapata nafasi. Zamani watu, kuna mtu anakuambia mwandishi, bwana nataka kuonana na Harmonize nimfanye interview. Umeona bureaucracy ilivyokuwa kubwa eh? Lakini Kajala anakwenda kuweka utaratibu. Kila Alhamisi kutakuwa na utaratibu one to one kwa media kufanya interview na wasanii wa Konde Gang. Umeona wapi? Kila Alhamisi. Kajala nisamee, nimetoa siri. Najua nimetoa siri. Sikupasa kusema, lakini kila Alhamisi Konde Gang itakuja na utaratibu chini ya CEO Kajala kufanya interview ya one to one na wasanii wa pale, Harmonize akiwepo. Nyinyi mkiwa mnahangaika kumpata Harmonize mpaka afanye press, uongo kweli? Lakini kuna matukio mnataka tu kumuuliza jibu, hamkuwa mumpate, lakini kupitia Kajala kutakuwa na utamaduni huo.
Umemzungumzia tofauti Kajala, lakini kuna wengine pia wanamzungumzia vibaya kwamba amerudi kwa Harmonize, njaa ndo zimempeleka, maneno mengi sana yanaongeleka. Wengine wanazungumza nini labda juu kwa wale ambao wanamzungumzia hivyo?
Huyo anayemzungumzia anasema njaa, muangalie hali yake, jaribu kumfuatilia maisha yake. Ana vumbi mpaka kwenye pua. Hakuna asiyekuwa na njaa, ndio maana wote tupo hapa. Mimi napambana kwa sababu hakuna binadamu anayeridhika na kipato. Yaani kama sehemu kuna pesa nenda. Kwa nini asipate hela? Kwa nini sio binadamu? Kuna mtu asopenda hela hapa? Kuna mtu asopenda hela? Hakuna asopenda hela. Ni kweli anapenda hela. Hata mimi napenda hela. Wewe upendi hela? Wewe nikwambia hapo uondoke pangu pakavu utafurahi?
Hakuna asopenda hela.
Lakini Mwijaku kuna baadhi
Mapenzi yapo lakini pesa ipo.
Lakini Mwijaku kuna baadhi ya watu ambao pia wako ndani ya Konde Gang hawajapenda
Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja Konde Gang. Watu sasa wewe unanisikiza, watu wanasikiza, mimi nipo ndani mule.
stori za mjini zinazungumzwa.
Mimi naingia hadi chumbani mule kwa Harmonize, ndani mule naingia Konde Gang kote naingia. Mimi nakwambia Konde Gang nzima imefurahi. Wamefurahi kwa namna mbili. Wamefurahi wanakwenda kutengeneza utaratibu wa ofisi. Nimekwambia juzi nimeenda kuchukua milioni 2 kwa Harmonize. Nimeambiwa Kajala kaambia nenda ka sign cash pet. Tulizoea hizo mambo unakuta kwenye makampuni, si ndio? Yaani ukichukua hela unaenda una sign. Kaanzisha utaratibu. Huo ni utaratibu mzuri. Ni utaratibu mzuri ambao utajua matumizi, utajua imeingia ngapi. Ni utaratibu mzuri ambao anauleta. Wenyewe mule ndani nilikuwa naongea na Jobulanti yule kamera ananiambia Mwijaku, katika kitu Harmonize amepiga bao ni kutuletea Kajala. Kwanza Kajala ana ushawishi wa kupata investment, ile kwa ukijua, ushawishi wa kuwekeza, yani watu kuja kuwekeza ndani. Mwanamke ana ushawishi, ndio maana kwenye makampuni mengi kwenye presentation wanakwenda watoto wa kike. Kwa sababu gani? Wanawake wana ushawishi mkubwa. Nyinyi niwaambieni, Kajala anakuja kubadilisha industry ya muziki.
Sawa, Mwijaku.
Kama aliweza kuinua Bongo Movie, leo kila mtu anapenda tamthilia. Kaeni mkawakula.
Mwijaku, watu wanasema kwamba hawana imani na wewe. Uko Konde Gang, same time pia uko WCB, yani unapiga miguu yote miwili.
Mimi sipo WCB tena, naomba mfute kauli yenu.
Na hii ni baada ya wewe kuonekana Mwanza.
Mimi niko Wasafi Bet. Nilikuwa Mwanza kwa sababu ya Wasafi Bet. Hawezi yule kunipeleka mimi yule Mwanza. Mimi napelekwa na Wakenya.
Ulionekana naye lakini Mwijaku.
Wakenya wanamiliki Wasafi Bet. Sisi wote pale, mimi, yeye, wote mabalozi pale, ulituona pale. Yeye mwenyewe Mwambino ni balozi, mimi balozi, Mapua balozi. Wote tulipelekwa gari moja la mabalozi.
Mlikuwa mnazungumza nini na Diamond wakati mko close, wakati mko Mwanza?
Ati nilikuwa namuuliza wewe umesaini shilingi ngapi? Wasafi Bet. Ndio tukawa tunajadili hicho, umesaini kiasi fulani, lakini hana uwezo wa kunisafirisha mimi. Ana uwezo wa kunisafirisha mimi? Kwa hela gani alizokuwa nazo? Ndugu zake yule, wewe yule nani kaka yake anasema kaka yake anaitwa nani yule? Momo. Unajua maisha anayopitia, shida anayopitia Momo. Unajua shida anayopitia Momo. Kama angekuwa na pesa angemsaidia Momo. Ricardo Momo yule. Ana shida mpaka kwenye peku. Usiku anakuandikia message, Mwijaku nitumie 20,000 ya umeme. Hivi wewe kaka yako ndugu yako na Jinadi na Diamond unaniomba 20,000 ya umeme mimi? Alafu utasema atanisaidia mimi. Haiwezi no, nakwambia ni ukweli. Nimesafiri naye na ndege, tunatoka Mwanza tunakuja Dar. Ana malalamiko tupu. Hakuongea jambo la positive hata moja. Analalamika mwanzo mwisho. Mwijaku mchele samaki kutoka Mwanza kuja Dar shilingi ngapi? Mchele Kilombero bei gani? Anauza vitu vidogo vidogo ambavyo mimi nilishatoka huko. Anawaza mchele, anawaza kufanya biashara ya mchele sasa hizi. Alafu unajisifu kakako Mwambino ana hela. Ana hela gani? Umeme usiku anakuandikia message, Mwijaku nisaidie 20,000 ya umeme. Utasema ana hela? Lazima muwe realistic. Wana fake maisha katika mitandao ya kijamii. Na siku tukizima hii mitandao ya kijamii tutajua real life yao.
Sawa, Mwijaku, mimi na swali moja kwako, nisikie take yako katika hili. Inasemekana pengine Paula kama vile hajafurahishwa mama yake kuwa na Harmonize kwa sababu juzi kati hapa alifuta pale kwenye bio yake jina la mama yake. Kwako wewe unaichukuaje?
Kwanza nikwambie, mtoto yuko chini ya mikono ya wazazi wawili, mama na baba. Mtoto pepo yake ipo kwa mama yake na baba yake. Nikwambie, maisha hayaendeshi kupitia mtandao wa kijamii. Mimi leo nikisema nimefuta pale City Mwemba Burton Mwemba, nimefuta ile, nitakuwa nimemkana baba yangu, atasema kuwa nimemkana. Mitandao itabaki kuwa mitandao. Mimi ninachojua, katika miongoni mwa watoto wanaomheshimu mama yake na anampenda mama yake, Paula ni mmoja wapo. Paula ni binti anayempenda mama yake na yuko tayari kupoteza maisha yake kwa sababu ya mama yake. Ni Paula. Ana mapenzi ya dhati na mama yake. Ubaya nyinyi wa Tanzania mnapenda kudadisi au kuangalia hisia za mtu kupitia mtandao wa kijamii. Ndio tatizo lenu. Kufuta kwenye mtandao au kuto kufuta. Mtandao sio heshima, mtandao sio Mungu, mtandao sio nyumba ya ibada, mtandao utabaki kuwa mtandao. Si mnataka content na mnazipata. Tunazungumzia real life. Mimi naingia kila siku kwa Harmonize. Kajala anakuja, Paula anakuja na anamwamkia Harmonize, shikamoo baba. Mimi naingia kila siku kwa Harmonize. Kajala anakuja, Paula anakuja na anamwamkia Harmonize, shikamoo baba.